Afrika sisi tofautisheni na nyinyi.
Jana nilikuwa na hali Nilikuwa na hali mpaka saa 8.
Wewe unalipiwa. Wewe unalipiwa Wewe unaela
Wanaondoka safari kuelekea Wanaondoka kucheza mechi huko Tabora.
Kuelekea wapi? Wapi? Wapi?
Tabora.
Aya, kaa na mimi kwenye kitabu cha kumbukumbu. Naitwa God Yanga, kiboko ya madunduka.
Hamwendi kucheza Tabora.
Ah, sasa wewe mbona una haraka?
Babaka anaitwa
Nani anayesema chezi? Wewe si unataka? Kaa na mimi kwenye kitabu cha kumbukumbu. Naitwa God Yanga, kiboko ya madunduka.
Lakini bodi ya ligi ndio inayopanga.
Nimekaa pale. Mimi si shahidi Ah, wewe una shida gani?
Inapanga bodi ya ligi na
Wewe una haraka? God Yanga niko hapa.
Bodi ya ligi ndio inapanga.
Bodi ya ligi nani?
Yanga sana ni mechi inayofuata.
Tanzania Prison.
Tanzania Prison.
Si ndio tarehe ngapi?
Mbeya tarehe 12.
Tarehe Mechi kwa
Wapi?
Tabora.
Tabora.
Ah, subiri uione.
Kwa hiyo haipo.
Godi mnavyozungumza hivyo.
Sasa unasubiri kwani haupo?
Eh?
Au una uhakika?
Uko juu ya bodi ya ligi.
Mwombe Mwenyezi Mungu akupe uhai.
Godi.
Na
Godi.
Godi itakuja na surprise kubwa sana.
Godi.
Ambayo wewe mwenyewe hujawahi kuiona.
Godi.
Hauchezi imerudi basi.
Ah, ah.
Tena.
Mimi nimekuwa wewe nani kasema acheze?
Si ndio?
Mbona una haraka? Mimi si ndio nimekwambia hivi. Wewe si unatamani kuona? Wamekwambia tarehe 12. Niko hapa God Yanga kiboko ya madunduka.
Kuna wana Yanga ambao wanataka kwenda uwanjani, unawahakikishia nini sasa? Waje uwanjani
Hapo wasikize bodi ya ligi. Kwani bodi ya ligi washatoa ratiba?
wanataka kusikia kutoka kwenu.
Mimi nimesikia tu wametoa ratiba prison. Bodi ya ligi bado taarifa sijaiona.
Wametoa.
Nionyeshe.
Wameonyesha kuna
Nionyeshe. Nionyeshe mechi ya Hassan Mwinyi hapo kwenye bodi ya ligi.
Wametoa.
Nionyeshe hapo. Nikiona hapo nakwambia wana Yanga wasogee.
Tanzania Prison wamechagua uwanja nyumbani.
Ah, sasa prison wametangaza bodi ya ligi ndio bodi ya ligi si ndio wameahirisha mechi.
Ndio timu mwenyeji.
Wewe jionyeshe.
Ndio timu mwenyeji.
Wewe kama wewe mechi ya dabi
Wewe bando hili hapa.
Nalo.
Bando hili hapa.
Sure.
Bando hili hapa.
Eti Godi.
Hususan limewaka.
Godi. Godi. Mechi ya dabi kapikana ni Zanzibar. Si wewe.
Nenda kwenye bodi ya ligi. Ingia ligi kuu.
Wewe tulia, bodi ya ligi alikutangazia mechi. Wewe unawaka wewe mnyonge jamaa bwana.
Mnyonge.
Wote wanipigia mimi kelele.
Wewe ndo na kelele yenye Yanga.
Godi, wamesema Kama Yanga hatacheza mechi hii itakuwa kuna uashiria mkubwa Yanga anaiendesha bodi ya ligi.
Shika ingia hapo bodi ya ligi. Nani kakwambia?
Kama hatacheza mechi hii.
Nani kakwambia?
Mashabiki na wanachama
Soma kanuni tu. Kanuni si zipo zinazoendesha mpira.
Wanasema
Kuna sheria, kuna sheria za mpira afu kuna kanuni.
Wewe kufuta
Kanuni za ligi zinasemaje?
Wewe mbona kufuta kanuni wewe? Godi, wewe mbona kufuta kanuni?
Wewe soma hapo. Kanuni za ligi zinasemaje?
Wewe mbona kufuta kanuni wewe? Mbona kufuta kanuni?
Eh bana ya Mchana mwema.
Wewe mbona kufuta kanuni?
Godi, hichi ambacho mnakizungumza ni kama vile nguvu kubwa inatumika kupata pointi tatu nje ya uwanja na sio ndani ya uwanja.
Kwani nje ya uwanja anacheza nani mpira? Maana mpira sisi tunaangalia Azam TV.
Mnamaliza mambo nje.
Sisi tunaangalia mpira pale.
Timu hawana timu yao.
Hao wanaong'ang'ania nje wanasema nje ndio maana Ndio maana nje timu hawana.
Timu hawana timu yao.
Ndio maana wanasema.
Timu hawana mechi ya dabi.
Sasa kama nimekwambia ndani ya uwanja dakika 90 sisi tunaona.
Lazima tu. Man za mechi dusi dabi.
Kwa hiyo unakiri kwamba ndani ya uwanja hamna ushindani kuliko nje ya
Lazima tu.
Waulize kama walizulumiwa, wanasema ni mwalimu, si wangefunga lingine. Unajua ukiwa timu bora upigi kelele.
Wewe goli hapo.
Sisi goli watu wanakataa wanakataa, sisi tunafunga lingine, wanakataa tunafunga lingine.
Wewe hujafunga goli. Kama Wewe Wewe hujafunga Una striker.
Hujakataliwa goli moja, funga lingine. Kupiga kelele eti wanataka eti pointi tatu nje ya mpira.
Wewe una striker.
Wewe Oya wewe.
Wewe una striker. Una Dube na Dube.
Wewe. Na shati lako la kepo kweli kweli unalilia pointi tatu nje ya uwanja. Huyu mzima kweli huyu? Hawa wasijichanganye mwanangu.
Ya una timu Goli ya una timu.
kweli. Katika mnajichanganya na wazee wenu.
Goli timu hauna timu hauna goli.
Yaani usije ukalilia pointi tatu na Yanga Afrika nje. Nje.
Wewe unakiri goli halali.
Nje Kikosi
Niko pale. Mpira unakufa nchi.
Kesho Simba wanacheza na Singida. Mchezo uliopita mlipata ushindi wa
Wana mechi nyepesi bwana wa Singida ndugu zao. Wewe wamewapa soa bure, wamewapa soa bure, wamepewa kibabage, wamepewa mpaka viongozi chama kapewa, wamempa sasa nini? Chama wamepeana, wanapeana tu.
Wewe mbona wachezaji mkopo? Wewe mbona wachezaji mkopo?
Ah, napo kuna timu bwana, mechi na Singida hamna mechi hapo.
Na Maro je? Na Maro mbona mkopo?
Hamna mechi hapo.
Na Maro je?
Na Pamba.
Simba na Pamba.
Wakitoka
Ah, Simba mechi yake na mwanaume mmoja tu. Chi Yanga Afrika. Simba ndio mechi yake, hao wengine wote kamkuta.
Bwana, tuzungumzie hili. Taarifa limetoka rasmi kutoka kwa msemaji wa klabu ya soka ya Azam FC David Zakaria Zaka Zakazi. Mechi kati ya Young Africans dhidi ya klabu ya soka ya Azam FC siku ya Jumapili itapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. According to Zaka Zakazi.
Sio Zaka Zakazi tu. Na bodi ya ligi watatangaza. Sisi ndio tulikuwa tunapataka pale. Pale kwenye pichi kubwa. Azam pale ndo tunamfungaga mara zote, kala nne pale, kala mbili, kila siku anafungwa Azam. Hata ingekuwa Chamazi. Azam Chamazi na Yanga hajawahi kushinda.
Sibisira wapi?
Sina kwambia. Mimi nimeenda pale nimeshinda mechi mbili. Nimeenda pale nimefunga na Gadiel Michael, nimeenda pale nimefunga Dube, nimefunga Pacome, umesahau.
Mpaka kubomoa pale kwa Mkapa.
Chamazi na Mayele pale pale.
Kufunga pale pale.
Pale pale Azamu uulize rekodi yake Chamazi na Yanga.
Ikoje? Kashinda mechi ngapi, kafungwa ngapi?
Lakini
Sasa mbuse huku Benjamin ndo kafa mara kibao, mara milioni. Azam tangu kapanda ligi kuu pale Benjamin Mkapa ndo kafungwa mara nyingi na Yanga kuliko maisha yake.
Sawa,
Azam anamuoneaga kolo tu kidogo, udugu wake ndio wao wanapeana, wanaangaliaga mechi za kugawana. Sisi sio mtu kugawana naye. Sisi tunakanyaga tu.
Inasemekana ya kwamba ndugu pia amehusika.
Nakwambiaje?
Kuichukua kuipeleka
Sisi tunakanyaga. Waambieni Azam ana mechi na Yanga Afrika. Kama walimtanguliza huyu kisasampa sio kidampa, maana Simba huyo kama kidampa.
Si mbali
Sisi Simba ni wetu, tunaamua sisi tumfungaje. Tushamfunga mara 6.5 mpaka sasa hivi 6.5, na bado anahangaika, wanatetemeka. Bwana, ngoja niwahi kazini, nimetoka Mbinga leo. Tajiri bwana Wailesi kasema waandishi wa habari ana jambo na nyinyi, atakuja kwenye mechi na Azam FC. Kwa Wailesi atakuja mechi na Azam, ataonana na waandishi wa habari, ana jambo la kusema kidogo. Kwa waambieni wa Tanzania Wailesi anakuja Dar es Salaam.